Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Rais wa mawakili Tanzania Bara ambaye ni Boniface Mwabukusi ameweza kuzungumza mambo mazito kupitia ukurasa wake wa X au katika akaunti yake ya mtandao wa X, akimpa pande au akimsifu sana Tundu Lissu ambaye anagombea nafasi ya uwenyekiti wa Chadema Taifa. Tundu Lissu ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema, lakini amejitoa kimasomaso kuweza kugombea uwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa. Moja kwa moja nataka nikusomee kile ambacho Boniface Mwabukusi au rais wa mawakili Tanzania alivyoandika katika ukurasa wake wa mtandao wa X, zamani ulikuwa unafahamika kama Twitter. Alianza kuandika hivi: Tundu Lissu anajitofautisha na wanasiasa wengine wa Tanzania kutokana na sifa na tabia zifuatazo. Moja, msimamo thabiti wa kutetea demokrasia na haki za binadamu. Lissu ni mmoja wa wanasiasa wachache wanaojulikana kwa kupinga waziwazi ukiukaji wa haki za binadamu, ukandamizaji wa demokrasia na matumizi mabaya ya madaraka. Mbili, ujasiri wa kipekee. Lissu anaonyesha ujasiri mkubwa hata katika mazingira hatarishi. Shambulio la risasi lililomkumba mnamo mwaka 2017 halikumzuia kuendelea kupigania haki na demokrasia. Tatu, weledi wa sheria. Kama mwanasheria aliyebobea anatumia ujuzi wake wa kisheria kufichua ukiukaji wa sheria, ufisadi na kutetea katiba na utawala wa sheria. Nne, uwezo wa kujenga hoja. Lissu ni hodari wa kujenga hoja za mashiko haswa bungeni katika mijadala ya kitaifa, akivutia umma na kujenga uweredi wa masuala nyeti. Tano, ufuasi wa kimataifa. Mbali na ushawishi wake wa kitaifa, Lissu ameungwa mkono na jumuiya kimataifa kwa juhudi zake za kusimamia utawala bora na haki za binadamu. Sita, uwazi na uchanganuzi wa masuala ya kitaifa. Lissu ni mzungumzaji mahiri anayetoa ufafanuzi wa kina kuhusu changamoto za kisiasa, kiuchumi na kijamii zinazoikumba Tanzania, huku akipendekeza suluhisho la maana. Saba, msimamo wa uadilifu. Lissu amekuwa na sauti ya wazi dhidi ya ufisadi na matumizi mabaya ya rasilimali za umma, akitoa changamoto kwa viongozi wanaoonekana kuhusika. Nane, kushirikiana na wananchi. Lissu ameonyesha kujitolea kwake kushirikiana moja kwa moja na wananchi, kusikiliza matatizo yao na kuwasilisha katika ngazi za juu kwa suluhisho. Sifa hizo zimemfanya Tundu Lissu kuwa sauti ya kipekee na mvuto mkubwa katika siasa za Tanzania na kuwa mbadala sahihi kwa Chadema iwapo kitataka kuwa na mvuto mpya wa kizazi kipya cha kupiga kura, cha wapiga kura, basi ni lazima wamzingatie Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama cha Chadema. Hayo ni maneno ya Boniface Mwabukusi katika mtandao wake wa X. Watu wengi sana ameweza kuvutiwa katika sehemu ya comment section ambapo walio like chapisho hili ni zaidi ya watu 1235 na huku walioliposti ni watu 274 na watu waliotoa comment zimekuwa ni nyingi ambazo hazina idadi. Wa kwanza hapa namuona Ntobi akaandika hivi, tukimpigia hiyo Januari 21, 2025 unaweza kumsajili NCCR Mageuzi kaka, akaweka emoji tatu hivi, akaweka emoji ya kucheka hapa. I don't know, Ntobi obvious hamkubali Tundu Lissu, lakini Boniface Mwabukusi anaye pia akaja kumjibu hapa akasema, kaka mimi sina chama kwa sasa, ni shabiki wa Chadema, kina jasho langu jingi, napenda kistawi na sio kiharibike. Bobu Kabea amekuja kupost, amekuja kunani kucomment hapa, amesema Please highlight. Amekuja kuongea Kiingereza hapa kidogo, kitu ambacho Watanzania wengi hawezi kuvutiwa. Lakini mwingine amesema hapa tatizo ni ametukana kidogo hapa, siwezi kusoma hii comment. Mwingine akasema Lissu ni mpango wa Mungu aliye juu, huyu mtu muone kwa jicho la rohoni, amebeba kusudi kubwa mno, usijaribu kushindana naye. Herode alitaka kumuua mtoto wa Yesu, unakumbuka yaliyompata? Priscilla amekuja comment hapa amesema hii tangu Lissu ni kimbunga, hili tangu Lissu ni kimbunga, ni tsunami. Na Mbowe amesikitika sana na kusema imekuwa ghafla sana. Mwingine Asobare amekuja comment hapa amesema Mwabukusi huyo tuache sisi wana, wala usipoteze muda wako kumjibu, tutalala naye mbele, wewe endelea kuimarisha demokrasia kaka. Mwingine akasema appreciation Mwabukusi. Mwingine akasema nyie mpigeni chini Lissu muone Chadema. Mwingine akasema tupo pamoja mkuu. Mwingine akasema Omali Kimbute amesema nilichogundua mawakili wengi wanasimama na Lissu na hata mie ningetamani iwe hivyo, lakini approach yake katika hili hasa kutilia manane ni makamu mjumbe wa kamati kuu na senior member wa chama hiyo, hitilafu kubwa ndiyo inayomletea maswali. Lakini mwingine akasema nyie washamba msitufanye wajinga. Lissu anapigania udini wala sio demokrasia, maana tumeangalia wengi wanaomuunga mkono ndani ya Chadema ni dhehebu lake. Msituletee uhuni wa kizamani uliofanywa na Nyerere. Mwingine akaja akasema asiyejua hayo atakuwa mjinga sana. Hata sisi watu wa vijijini tunatambua sana uwajibikaji wa Lissu. Kaka, Mheshimiwa Lissu anafaa kwa sasa, hivyo utani utatakiwa akisimamie chama, na kama hatashinda Chadema itakufa mioyoni mwa Watanzania wengi sana. Maxmil amesema umesahau sofa umesahau sifa ya uropokaji. Mwingine akasema namkubali sana Lissu. Mwingine akasema Ntobi nani huyo, hata hekima hana, anatukana viongozi. Hivi wewe Ntobi unajikuta unajua maana ya demokrasia au? Lakini Lasta amekuja comment hapa amesema hivi, ka jamaa kanapa ka jamaa ukikapa chama anakiua suni and njaa mkurupukaji. Mwingine akasema hivi kweli anataka kweli unataka kisiharibike. Mwingine akasema yes, bila shaka umesahau kuwa hana busara wala hekima za uongozi. Hii pia ni sifa yake. Lakini mwingine akasema Mheshimiwa Mwabukusi, na kupendekeza Lissu akishinda wenyekiti uteue kuwa katibu mkuu, itakuwa galatiko. Mwingine akasema hivi uchumi zero. Mwingine akasema anafaa kuwa mwenyekiti. Mwingine akasema Tundu Lissu anajinadi ndani na nje ya Tanzania. Mwingine akasema shida ya Lissu ni kutetea, ametukana kidogo hapa. Mwingine akasema pia Lissu kwa kuwa ni mwanasheria, hivyo basi Lissu haogopi boksi la kula na anajali kila mtu apewe haki yake ya kikatiba. Mwingine akasema kabisa, mheshimiwa wakili msomi Tanzania, ukisema ukweli wanakuita majina ya ajabu ajabu, lakini tusichoke, taifa hili ni letu sote na vizazi vyetu ambavyo hatupendi viishi maisha ambayo sisi wenyewe hatuyataki. Mwingine akasema ukijibizana na mtu wa rais wetu, achana na watu wa namna hii. Mwingine akasema Lissu ana sifa za kila namna, kuwa ni mtetezi wa wananchi kwa kutumia utaratibu za sheria na anapenda usawa wa haki kwa kila mmoja. Bravo Mr. Lissu. Mwingine akasema umekemea vyema sana mkuu. Mwingine akasema hichi ndicho chuma cha Mjerumani sasa. Mwingine akasema kuna mmoja mdude anachomelea kwenye msafara wake wa msafara wake hachukui hatua yoyote kumnusuru kwa kuwa alimwona ni mkunja ngumi tu. Lakini mwingine akasema kweli Mheshimiwa Lissu amejithibitisha hivyo mbele ya jamii na dunia kwa ujumla. Mwingine akasema wewe ni mjinga kabisa, akili huna. Mwingine akasema hakika umenena vyema. Lakini mwingine akasema Mbowe ni dalali wa kisiasa. Mwingine amesema umenena Mwabukusi. Mwingine akasema honestly. Mwingine akasema yani katika makuzi yangu wa siasa kati ya vyama vya Chadema tu tunyoshane mfumo sahihi wa kuwania nafasi bila uoga. Mwingine akasema perfect analysis. Mwingine akasema kabisa umemaliza, hakuna la kuongeza na kuwaomba wajumbe watupe Lissu. Hayo ni baadhi ya maoni katika mtandao wa X katika akaunti rasmi ya wakili msomi ya rais wa mawakili nchini Tanzania Boniface Mwabukusi. Na mimi ni B wa KOA TV, sina la zaidi ni kuombe tu uweze kusubscribe na kutana notification kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuingia katika channel hii ya KOA TV. Bye bye.